Kahama.
Kutoka Kahama huko mkoani Shinyanga tusogee Simiyu ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu Amour Hamad Amour ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Itilima mkoani Simiyu kusimamia uundwaji wa jumuiya za watumiaji maji katika halmashauri hiyo.
Amour ametoa agizo hilo wilayani Itilima wakati wa uzinduzi wa chanzo cha maji ambacho kitawanufaisha zaidi ya wakazi 2000. Pascal Michael ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwenge wa Uhuru bado unaendelea na mbio zake hapa wilayani Itilima mkoani Simiyu. Ukiwa hapa makao makuu ya wilaya Itilima na Gangabilili, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu Amour Hamad Amour akatoa agizo akiwa katika chanzo cha maji.
Kila mradi wa maji uweze kuwa na jumuiya ya watumia maji. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa, katika taratibu za matumizi ya maji katika mradi ule, basi ile jumuiya iwepo, iwe na katiba, ifanye kazi vizuri, itoe maji katika kipindi chote.
Amour pia akaelezea kuridhishwa na ujenzi wa jengo la utawala unaofanywa na wakala wa majengo nchini TBA.
Sasa mimi nipongeze mkandarasi, na mimi nilichokifanya nimechukua namba yake ya simu kwa makusudi, nikisimama katika vilindi niwapatie kazi, wafanye kazi, kwa sababu hakuna sehemu hata moja mtu ambaye anategemea afanye alenge atekeleze mradi ambayo ni hela nyingi.
Wakati wa uzinduzi huu, mkuu wa wilaya Itilima Benson Kilangi akatoa pongezi kwa Rais John Magufuli kwa kuruhusu TBA kujenga majengo haya, na mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Silanga anaishukuru serikali na wahisani kuendelea kutatua tatizo la kukosekana kwa maji.
Naomba tu tukubali kwamba tumpe nguvu na sapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyo na fikra tukufu za weledi na zenye kujali maslahi na kupambana na ufisadi.
Lakini tunayo mabwawa 16 ambayo yanaendelea kujengwa na mabwawa 7 yameshakamilika na fedha ziko kwenye akaunti. Peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais. Miradi ya maendeleo P4R inasema tekeleza lipa. Itilima tunaweza kuwa tunaongoza kitaifa kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana.
Nini maoni ya baadhi ya wakazi wa wilaya hii ya Itilima?
Tunashukuru serikali kwa kutufanyia mradi mzuri wa kupata maji karibu bila usumbufu tulipokuwa tunasumbuka.
Uzinduzi wa chanzo hicho cha maji wilayani Itilima kinatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wakazi 2000 na kuna mtandao wa mabomba wa maji ya urefu wa takribani mita 29,000 na vituo 20 vya kuchotea maji. Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, asante sana Pasco Michael kutoka huko Itilima mkoani Simiyu. Na taarifa hiyo kutoka Simiyu inatupa fursa sasa ya